Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba majaribio yanayofanywa na dawa ya ugonjwa wa malaria ya hydroxychloroquine ili kuona iwapo inaweza kutibu virusi vya korona yamesitishwa kutokana na hofu ya usalama wake. Lakini chanzo ni nini?
Matumizi ya dawa haya hayakuonyesha uthibitisho kwamba wagonjwa walikuwa wanapona, na pia kulikuwa kuna ongezeko la vifo kwa wale ambao kwamba walikuwa wanatumia dawa hii. Kwa sababu ya hofu hii, ndio maana Shirika la Afya la Duniani wamesitisha kutumia dawa hii.
Rais mteule wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameahidi kuwatumikia Waburundi wote bila ubaguzi wala upendeleo.
Maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamemrejesha Rwanda dereva raia wa Tanzania aliyekutwa na virusi vya korona.
Kuna dereva moja alikuwa mwenye kusafiri tokea Tanzania kuya kwetu hapa. Wakati alipofika hapa kwenye mpaka wetu, ndugu huyu anaonekana amepatwa na korona.
Janga la korona linazidi kuathiri sekta ya utalii hasa katika mataifa ya Afrika. Ni wapi pa kuchora mstari wa kuzingatia uchumi au afya?
Sekta ya utalii inachangia kikubwa sana katika maendeleo ya Afrika Mashariki. Kwa mfano, kwa Tanzania 9% ya pato la taifa linategemea utalii. Sasa ukiendelea kuzuia hizi ndege kuja na watalii kutokuja, itaharibu kabisa sekta hii na kudorosha uchumi kwa ujumla.
Viwanjani, Borussia Dortmund kuumana na hasimu wake mkubwa Bayern Munich leo katika Bundesliga. Ni katika makala ya michezo na wachezaji baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Utafiti uliokuwa ukifanywa kwa dawa ya malaria aina ya hydrochloroquine ambayo ilikuwa ikitegemewa kuwa kama dawa ya korona imesitishwa kutokana na hofu juu ya madhara ya kiafya yanayoweza kutokana na dawa hiyo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa majaribio ya dawa hiyo katika nchi kadhaa yamesimamishwa kwa muda kama njia ya kuchukua tahadhari. Hili linajiri baada ya utafiti wa hivi karibuni wa kimatibabu kuthibitisha kwamba utumiaji wa dawa hiyo ya malaria inaweza kuongeza hatari ya wagonjwa kufariki kutokana na COVID-19. Licha ya tahadhari zilizokuwa zikitolewa na wataalamu wa afya kwamba dawa hizo zinaweza kusababisha matatizo ya moyo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa tayari amekwisha chukua dawa hizo na kuzipeleka katika mahospitali ili kupunguza virusi vya korona. Kundi la nzige wa jangwani limevamia sehemu kubwa ya India pamoja na Pakistan wakati nchi hizo mbili zikikabiliwa na hali ngumu kutokana na kukabiliana na janga la COVID-19. Nzige hao wanasemekana kuwa ni walafi sana, wamevamia wilaya zaidi ya 24 na kuharibu zaidi ya hekta 50,000 za maeneo ya jangwa ya magharibi mwa India. Majimbo ya Rajasthan, Madhya Pradesh na Gujarati ndio yaliyoathirika zaidi. Katika nchi jirani ya Pakistan, uongozi wa nchi hiyo ulitangaza hali ya dharura ya kitaifa mwezi Februari, wakisema kuwa uvamizi huo haujawahi kushuhudiwa ndani ya miongo miwili. Mmoja wa wakulima katika jimbo la Uttar Pradesh, Bwana Kharaj Singh, amesema kwamba shamba lake limemalizwa kabisa.
जी टिड्डी दल से जी नुकसान होता है कि खेत के जो फसल लगी हुई होती है, जैसे कि जोड़ाई लगी खेत, ज्वार, बाजरा और उड़दा है तुम्हारे, तो इनके पत्ते खा लेता है।
Tatizo kubwa na hawa nzige ni kwamba wanakula kila kitu, hata majani ya mimea yetu pia wanakula, na mawele yaliyoko shambani pia wamefagia kila kitu, kisha wanaondoka hao kwa wingu kubwa kabisa baada ya kufanya hasara hiyo.
फसल के पत्ते खा लेता है तो जानवरों को फिर नुकसान पहुंचाता है। जैसे कि जोड़ाई लगी खेत, ज्वार, बाजरा और उड़दा है तुम्हारे, तो इनके पत्ते खा लेता है।
Wakila majani ya mimea yetu, hata mifugo pia wanapata tabu, maana hawana chakula tena mifugo yetu.
फसल के पत्ते खा लेता है तो जानवरों को फिर नुकसान पहुंचाता है जी।
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanawake 50 wa Nigeria waliokuwa wakisafirishwa kimagendo ikidhaniwa kuwa walikuwa wanapelekwa kufanya kazi ya utumwa wameokolewa kutoka Lebanon na kurudishwa nchini kwao. Raia hao wa Nigeria wamewekwa karantini kama njia mojawapo ya tahadhari dhidi ya virusi vya korona, na baada ya siku 14 watahojiwa zaidi ili kuweza kuelezea hali na maisha waliokuwa wakiyapitia. Wizara ya mambo ya nje ya Nigeria imesema kuwa uongozi wa Lebanon ulihusika katika kusaidia uokozi na kuachiliwa huru kwa wanawake hao. Mwaka jana mwanamke mmoja wa Nigeria aliachiliwa huru kutoka kwenye kazi za utumwa huko Lebanon. Wahamiaji wengine 15 ambao walikwama kwa kukosa usafiri kutokana na agizo la kusalia nyumbani lililoweka nchini Lebanon kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona tayari wamekwisha rejeshwa makwao. Rais wa Rwanda Paul Kagame amewatimua magavana wawili wa nchi hiyo katika kile kilichotangazwa kwamba wanafanyiwa uchunguzi wa makosa dhidi yao. Kutimuliwa kwa magavana hao kumefuatia mfululizo wa mawaziri kutimuliwa na Rais Kagame, baadhi yao wakitokana na makosa yaliyotajwa kuwa ni kutowajibika na ufisadi. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa ifuatayo.
Magavana waliotimuliwa ni Emmanuel Gasana wa jimbo la Kusini na mwenzie wa jimbo la Kaskazini Jean-Marie Vianney Gatabazi. Tangazo kutoka ofisi ya waziri mkuu halikutoa maelezo zaidi isipokuwa kwamba lazima wawajibishwe kutokana na uchunguzi wa makosa dhidi yao ambayo pia hayakuwekwa wazi. Jean-Marie Vianney Gatabazi alikuwa gavana wa jimbo la Kaskazini tangu miaka 3 iliyopita baada ya kuhudumu kama mbunge wa chama tawala kwa miaka 14. Naye Emmanuel Gasana alipewa wadhifa wa ugavana wa jimbo la Kusini miaka 2 iliyopita baada ya kuhudumu kwa kipindi kirefu akiwa kamishna mkuu wa polisi. Magavana wana mamlaka makubwa hapa nchini. Mnamo kipindi kisichozidi miezi 3, viongozi kadhaa wakiwemo mawaziri 6 wameshatimuliwa. Rais Kagame katika mkutano wa faragha wa viongozi wakuu wa taifa mwezi wa pili mwaka huu alisema kamwe hatovumilia ufisadi na viongozi wasiowajibika.
Na hatimaye shirikisho la madaktari wanaoshughulikia magonjwa ya watoto nchini Japan imewashauri wazazi kutowavalisha barakoa watoto wenye umri chini ya miaka 2, kwani wanaweza kupata tabu wakati wa kupumua. Katika tangazo waliochapisha kwenye tovuti yao, kundi hilo la madaktari wameongeza kuwa mfumo wa kupitisha hewa ya watoto ni nyembamba, hivyo kuwavalisha barakoa kutafanya mioyo yao kufanya kazi kwa tabu. Onyo hilo linakuja siku moja tu baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe kuondoa hali ya dharura nchini humo. Hata hivyo, awali vituo vya kudhibiti magonjwa nchini Marekani vilisema kuwa watoto wenye umri chini ya miaka 2 hawapaswi kuvaa barakoa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unatusikia moja kwa moja kupitia redio wa shirika katika nchi za Kenya, DRC, Tanzania pamoja na Uganda. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Yusuf Mazim kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na kule Nairobi yuko mwenzangu Caro Robi. Caro, karibu.
Asante Yusufu. Na kwa mwezi wa tatu sasa mfululizo wa taarifa zinazogonga vichwa vya habari ni hizi za korona. Shirika la Afya Duniani WHO hapo jana lilisema majaribio yanayofanyiwa dawa ya ugonjwa wa malaria hydrochloroquine ili kuona iwapo inaweza kutibu virusi vya korona yamesitishwa kutokana na hofu ya usalama wake. Dawa hiyo inayotumika kutibu malaria ya bisi na lupus hutumika katika mataifa kadhaa hasa barani Afrika. Awali nilizungumza na Daktari Sheikh, mtaalamu wa dawa katika hospitali kuu ya Mombasa nchini Kenya, kupata kujua zaidi kwa nini kuna hofu hiyo.
Hofu kubwa ya shirika la WHO kusitisha ni kwa sababu kulitokezea ripoti kutoka jarida la afya kwamba matumizi ya dawa haya hayakuonyesha uthibitisho kwamba wagonjwa walikuwa wanapona, na pia kulikuwa kuna ongezeko la vifo kwa wale ambao kwamba walikuwa wanatumia dawa hii. Kwa sababu ya hofu hii, ndio maana shirika la afya la duniani wamesitisha kutumia dawa hii, wakisema kwamba wataitathmini zaidi mpaka wajue kama kweli hii dawa ina usalama ili watu waweze kuitumia.
Tamko hilo la WHO lina mashiko yote ikizingatiwa kwamba kuna nchi kadhaa ambazo tayari zimeshanunua dawa hizi na kuanza kuzitumia kujaribu kuona kama zinatibu wagonjwa wa COVID-19, na ni dawa ambazo kwa nchi fulani haswa nchi za Afrika imekuwa ikitumika kutibu malaria na hata ugonjwa wa yabisi na lupus. Kwa hivyo hili tamko la WHO ama kusitishwa huko kwa majaribio kutafanya na nchi pia nao kusitisha kuendelea kutumia dawa hizi, unadhani?
La, kulingana na kauli ya WHO wanasema kwamba kusitisha matumizi ya dawa hizi katika ugonjwa wa coronavirus haimaanishi kwamba dawa hizi zinaweza sitishwa katika kutumiwa kwa wagonjwa wengine ambao kwamba wanazitumia hizi dawa kama vile rheumatoid arthritis na lupus. Kwa hiyo ile tathmini wameifanya ni katika wagonjwa ambao kwamba ni wa coronavirus.
Kuna utofauti kati ya hydrochloroquine na chloroquine?
Tofauti ya baina ya chloroquine na hydroxychloroquine ni ndogo sana. Tofauti yake ni kile kiungo ambacho kwamba ambavyo vinatumika kutengeneza ile dawa. Kwa hiyo dawa zote pale mwanzo zilipokuwa zinatengenezwa zilikuwa zinatoka familia moja, na zote zilikuwa zimetengenezewa kutibu malaria pale mwanzo. Kisha wale watafiti wakajaribu kutengeneza dawa ambazo kwamba zitakuwa na usalama zaidi na ambapo zitaweza kutibu wagonjwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tofauti ni katika kiungo peke yake.
Mtu anapotumia hizi hydrochloroquine pengine kwa njia ambayo haistahili, utarajie athari kama zipi?
Well, ukitumia hizi dawa kuna athari tofauti tofauti, na tukiangalia kwa idadi ya zile athari ambazo kwamba tunaona kwa watu ambao kwamba wanatumia hizi dawa, mwanzo unaweza kusikia kuumwa na kichwa, kukosa hamu ya kula, unaweza kuvimbiwa na tumbo, kuharisha, unaweza pia kupata matatizo ya ngozi, Na matatizo mengine ambayo kwamba tunayaona ni tatizo la moyo. Moyo unaweza kuwa na mdundo ambao kwamba si, ama unaweza pata mshtuko wa moyo ama mdundo ambao kwamba si wa kawaida. Hizi ndo baadhi ya madhara ya dawa kama hizi kutumia. Na pia ukiwa unatumia kwa muda mrefu, kuna uwezekano wa kupunguza sukari katika mwili, na pia kuna hofu kwamba ukitumia kwa muda mrefu ama ukitumia vibaya pia unaweza kupoteza macho ama kupoteza hisia ya kusikia.
Lakini kwa nchi kama Kenya ni dawa ambayo imekuwa ikitumika na watu wanaweza kuinunua tu bila hata kupewa cheti cha daktari. Mtu anaweza kujinunulia tu mwenyewe kwenye maduka ya kuuza dawa na kutumia hizi dawa. Sasa saa hizi inabidi kwamba kuwe na tahadhari mpya kuhusiana na hilo.
Ndiyo, hata chama cha wanafamasia Kenya walitoa onyo kwa wafamasia siuze hii dawa kupitia over the counter, yani bila cheti cha dawa. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni hofu kwamba hawa wagonjwa ambao kwamba wanatumia hii dawa, wagonjwa wengine kama wagonjwa wa lupus na wagonjwa wa rheumatoid arthritis huenda wakakosa hizi dawa. Pili, sasa kumetokezea hii athari ambayo kwamba tunaiona kwa wale ambao kwamba wanatumia hizi dawa. Kwa hiyo tunataka watu ambao kwamba wako na cheti cha dawa ambacho kwamba inaandika pia namna ile dawa itakavyotumiwa na pia sababu ya kuandikiwa ile dawa, ima ni dawa wanaandikiwa kwa sababu ni ya coronavirus ama ni dawa wanaandikiwa kwa sababu ya maradhi mengine kama hayo ya lupus na rheumatoid arthritis.
Daktari Yakub Sheikh ni mtaalamu wa dawa katika hospitali kuu ya Mombasa nchini Kenya.
Na sasa moja kwa moja nchini Burundi ambapo Bwana Evariste Ndayishimiye, mgombea wa chama tawala nchini humo cha CNDD-FDD, alitangaza mshindi wa urais katika uchaguzi ambao ulipita wiki iliyopita. Ameahidi ya kwamba atawakilisha wa Burundi wote, akisema ya kwamba ushindi aliopata sio tu wa CNDD-FDD na marafiki zake, bali ni wa Burundi wote na ni ushindi pia kwa demokrasia na wote ambao walio na imani na nchi ya Burundi, Afrika na ulimwengu mzima. Omari Mkambara ana taarifa zaidi hapa.
Tunakupongeza na kukushukuru kwa ujasiri ambao umeuonyesha kushiriki chaguzi zote tatu: uchaguzi wa urais, uchaguzi wa ubunge na uchaguzi wa mabaraza ya kijamii. Kiwango chako cha ushiriki cha zaidi ya asilimia 87 kilikuwa cha kupendeza. Tunachukua fursa hii kusema kwamba tulifurahishwa na mashindano ambayo yalifanyika kati ya vyama vya siasa vinavyotambuliwa kihalali ambavyo vilishiriki katika uchaguzi. Tunawashukuru vyama vya kisiasa vilivyoshindana dhidi yetu na kujaribu kuvumiliana na wengine ambao walikuwa na maoni tofauti. Waliendesha vyema katika kipindi chote cha kugawana mawazo na watu wa Burundi, ili hali kila mmoja wao fanya uchaguzi bila kulazimishwa. Kwa ujumla, mchakato wa uchaguzi ulikuwa sawa. Tunatamani muendelee kuheshimiana kwa kanuni za kidemokrasia, kuheshimu maamuzi yaliyopitishwa na watu wa Burundi. Ushindi wa CNDD-FDD ni ushindi wao pia. Kama nilivyosema mara nyingi wakati wa hotuba zangu za kampeni, nitawatumikia Waburundi wote na ninakubali kuwa mtumwa wao. Hii ndio sababu kwa mara nyingine naahidi kuwasikiliza Waburundi wote bila ya upendeleo ili waweze kutoa maoni mazuri ya kujenga nchi kwa faida ya wote. Ndayishimiye pia ametoa wito kwa watu wa Burundi walioko uhamishoni kurudi nyumbani na kuacha kuitwa wakimbizi. CNDD-FDD inatoa wito kwa watu wote wa Burundi kulinda amani na usalama na kufanya busara na heshima kwa watu wengine wenye maoni tofauti, wala kusio na tuhuma za udhalilishaji dhidi ya mtu yoyote kwa sababu alipiga kura kwenye chama fulani cha siasa. Wacha washiriki kwenye kila namna. Hilo ndio jambo ambalo limekuwa likiwakilisha Burundi kila wakati.
Naam, ni ripoti yake Omari Mkambara hiyo. Evariste Ndayishimiye atachukua nafasi ya Rais Pierre Nkurunziza ambaye ameliongoza taifa hilo la Afrika Mashariki kwa miaka 15. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Ndayishimiye ni nani? Mwanasiasa huyo ni mtu wa karibu wa Nkurunziza na amekuwa katibu mkuu wa chama tawala CNDD-FDD tangu mwaka 2016. Ambia Hirsi anatueleza zaidi kumuhusu.
Bwana Evariste Ndayishimiye alizaliwa mwaka 1968 katika mkoa wa Gitega, eneo la kati mwa taifa hilo. Rais huyo mteule wa Burundi ni miongoni mwa waliokuwa waasi wa CNDD-FDD waliojiunga na kundi hilo baada ya kunusurika katika mauaji ya kikabila dhidi ya wanafunzi wa Kihutu katika chuo kikuu cha Burundi mwaka 1995 kufuatia mauaji ya Rais Melchior Ndadaye mnamo mwaka 1993. Baadaye kundi la CNDD-FDD lilibadilishwa na kuwa chama cha kisiasa ambacho kilianza kushiriki katika mazungumzo ya amani mjini Arusha, Tanzania mwaka 2000 na kuafikiana kuhusu usitishaji wa mapigano. Wakati kundi la waasi la CNDD-FDD lilipojiunga na serikali mwaka 2003, Ndayishimiye tayari alikuwa amepandishwa cheo cha meja jenerali na alihamishwa aende kuhudumu katika makao makuu ya jeshi la taifa.
Ndayishimiye aliteuliwa waziri wa usalama wa ndani na usalama wa umma nchini Burundi baada ya Rais Nkurunziza kushinda uchaguzi wa mwaka 2005 na baadaye kuhamishwa hadi ofisi ya rais mwaka 2007 ambapo alihudumu kama mshauri wa kijeshi. Wachanganuzi wa siasa za Burundi wanasema kwamba Jenerali Ndayishimiye ni mtu mwenye msimamo wa kadri asiyekimbilia mambo. Wakati mzozo ulipokumba Burundi mwaka 2015 kufuatia jaribio la mapinduzi, Jenerali Ndayishimiye alikuwa miongoni mwa viongozi wachache waandamizi jeshini ambao hawakutajwa katika orodha ya wale waliohusika katika uhalifu dhidi ya binadamu na mashirika ya kimataifa. Kuna wale wanaosema Jenerali Ndayishimiye hatabiriki katika misimamo yake. Mdadisi wa kisiasa na mwandishi wa vitabu nchini Burundi, David Gakunzi, anasema tabia ya kutotabirika huenda ikawashawishi wapinzani kumuunga mkono shingo upande.
Taarifa kuu katika Dira ya Dunia. Shirika la Afya Duniani WHO limesema majaribio yanayofanyiwa dawa ya ugonjwa wa malaria hydrochloroquine ili kuona iwapo inaweza kutibu virusi vya korona yamesitishwa kutokana na hofu ya usalama wake. Rais mteule wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameahidi kuwatumikia Waburundi wote bila ubaguzi wala upendeleo. Na miji ya Uganda leo imeanza kurejelea hali ya kawaida baada ya Rais Museveni kulegeza masharti ya kudhibiti kuenea kwa COVID-19.
Kama ndio kwanza basi unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo ya Dira ya Dunia moja kwa moja hapa Dar es Salaam. Uko nami Yusufu Mazimu, lakini pia pale katika jiji la Nairobi yuko mwenzangu anaitwa Caro Robi. Moja kwa moja kule nchini Uganda, miji ya Uganda hii leo imerejelea katika hali yake ya heka heka na misongamano ya magari baada ya rais wa nchi hiyo Museveni kulegeza masharti ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, polisi imesisitiza kwamba watazidi kuhakikisha kwamba sheria za muda wa magari binafsi kuendeshwa pamoja na watu kuvalia barakoa zinazingatiwa. Aidha, kuna hofu ya kwamba kuna visa vya uhalifu na ajali vinaweza kuongezeka baada ya kipindi cha takriban miezi miwili hivi cha kuweza kutekelezwa kwa maagizo hayo ya Rais Museveni. Mwandishi wa BBC kutoka kule Kampala, Isaac Momena, ana taarifa zaidi.
Niko barabara kuu ya jiji la Kampala ijulikanayo kama Kampala Road. Barabara hii siku ya leo kuna msongamano mkubwa wa magari tofauti na siku hizo ambapo kulikuwa na zuio la magari, na haya ni magari tu ya watu binafsi, kwani ndio yameruhusiwa kufanya kazi siku ya leo pamoja na maduka ya kawaida. Hizi ndizo kauli ya baadhi ya watu tuliohojiana nao kwa njia ya simu kuhusu fursa hii ya kulegezwa kwa sheria ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19.
Kwa upande wangu nimekuwa na changamoto kwa sababu gari limemaliza karibu miezi miwili bila kuendeshwa, na kwa hivyo kwanza kabisa inafaa ipelekwe kwenye mechanic kwanza iangaliwe. Alafu pia nilipojaribu tu kutoka nje hivi kutembea kidogo kuangalia, nikaona magari yalikuwa mengi sana kwenye barabara, nikalalamika, nikasema huenda pia nitapata tu shida.
Hata na katika hali ya kawaida unaona kwamba wakati mwingi watu hawatumii magari yao, wanatumia hizi daladala au usafiri wa umma, lakini sasa unaona kwamba kila mtu ametoa gari lake. Jambo la pili, tukiangalia upande wa biashara, hata tunaona kwamba zile biashara ambazo rais alikuwa hajaregeza, watu wametoka ili waje wafanye kazi, kwa sababu anasema kwamba wanaumia. Ofisi unaona kwamba kidogo hawajaitikia sana, kwa sababu ofisi nyingi bado zimefungwa. Unakwenda katika ofisi fulani unahitaji huduma, unakuta kwamba mhusika hayupo. Lakini kwa upande wa biashara, kwa kweli unaona kwamba watu wameitikia.
Katika kipindi cha miezi miwili, polisi wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha kuwa sheria zinazowekwa zinafuata. Wameahidi kuendelea kufanya hivyo, hasa kuwataka watu wazingatie kuwa watatu katika magari binafsi bila kuyatumia kwa usafiri wa abiria pamoja na kuvalia barakoa. Msemaji wa jeshi la polisi nchini Uganda, Fred Enanga.
Ikifika tarehe 26 mwezi huu, kama uko na facial mask, unaweza kaanza kuendesha gari yako wewe wenyewe, na unaweza kachukua watu wengine wawili kama mnafanya pamoja, kama mnafasi mnaenda namna hivyo. Kama yuko ndani wa gari, inatakiwa uzimishe air condition juu yake.
Kama kuna mtu mwenye uko na ugonjwa ndani, hii air condition inaweza akapitisha ugonjwa huu kwenye watu wengine ndani ya gari.
Katika mazingira ambapo watu wengi wameishi katika hali ngumu ya ukosefu wa pesa na shughuli za kuingiza mapato, wengi wana matumaini kuwa watarejea kupata riziki zao za kila siku ili kukidhi mahitaji yao. Kuna hofu na mashaka kuwa visa vya uhalifu na ajali vitaongezeka katika kipindi hiki. Msemaji wa idara ya magereza Frank Baine anaelezea.
Kuingizana na curfew na lockdown, kwa nasema kaa nyumbani, magari yalikuwa amesimamisha. Sasa tukuwa narudi wejua na watu wale wachafu, roho chafu, na wanaanza kufanya nini? Kutembea. Akitembee na desturi yao hiyo mbaya wanaendelea naye, ndio kusudi harifu hiyo ndio nakuja kusumbua sisi, lakini tuko tayari kuifanyia kitendo.
Hadi sasa Uganda imesajili wagonjwa 222 wa COVID-19 na kwa sasa msisitizo wa kudhibiti maambukizi umewekwa kwenye mipaka ya nchi na kwa waendeshaji wa magari ya mizigo. Waendeshaji kutoka Kenya wameendelea na mgomo wao kwenye mpaka wa Malaba licha ya juhudi za maafisa wa ngazi za juu kutoka Uganda na Kenya kuwahakikishia kuwa masuala yao yanashughulikiwa. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Na msikilizaji, kumbuka kwamba unaweza kuchangia matangazo haya kwa kutumia ujumbe huko Facebook BBC Swahili. Joseph Malimbeka wa Morogoro, Tanzania anasema Evariste Ndayishimiye akitaka kuheshimika Burundi aondoe kiburi cha nguvu ya madaraka kama walivyo marais wengine barani Afrika ambao ni madikteta uchwara. Kazi yao kusingizia na kulaumu mataifa makubwa na vyombo vya habari. Zakayo Pius Bundala kutoka Amani visiwani Zanzibar anasema wataalamu wa afya inabidi watueleze kama kuna wagonjwa tayari wameshapona na ugonjwa wa korona, kwa nini dawa hizo hizo zilizowaponyesha zisitumike kutibu wagonjwa wengine? Naye Golgota Magabe Mokono wa GGM Unit Geita Tanzania anasema COVID-19 haichagui tajiri wala maskini, msafi wala mchafu, inafyeka tu. Cha muhimu tuendelee kuchukua tahadhari ya maambukizi ya korona COVID-19 kwa sababu ni hatari sana. Serikali ya Kenya imewahimiza raia walio na dalili za korona kujitokeza na kupimwa ili kuzuia maambukizi zaidi. Wizara ya Afya inasema wengi wa raia wamekuwa wakijificha wasifanyiwe vipimo kwa kukwamisha juhudi za kukabiliana na maambukizi ya korona. Ron Clifford amekuwa akifuatilia taarifa hii na sasa anajiunga nasi kwa simu moja kwa moja. Roni, mambo?
Na Karo, hali ya kwako vipi?
Kila kitu hapa kiko salama kabisa. Kwa nini raia nchini Kenya wanajificha wasipimwe korona?
Na kumekuwa na madai ambayo yamekuwa yakirushwa na taarifa katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu ambao wamepimwa wakapatikana wakiwa na virusi hivi wakizungumzia jinsi ambavyo wamewekwa katika vituo vya tiba au karantini na baadaye kudai kwamba waliitishwa fedha kulipia huduma hizo. Na sasa Wizara ya Afya inasema hii inakwamisha kabisa juhudi za kupima ambako kunaendelea sasa. Maanake sasa kuna kule kupima kwa kiwango kikubwa, Kiingereza wanasema mass testing, lakini watu hawajitokezi licha ya kwamba wanaambiwa nenda upimwe bure, watu hawataki. Maanake wanasema punde ninapojulikana kwamba mimi kwa mfano nina virusi hivyo, basi familia yangu inapelekwa karantini na inalazimishwa kulipa. Sasa serikali imesema inasimamia bili zote ama malipo yoyote, iwe ni karantini, iwe ni tiba, iwe ni watu ambao wako hospitalini, alimradi inahusiana na korona, serikali italipa, hivyo raia wajitokeze.
Naam. Idadi ya maambukizi nchini Kenya saizi iko vipi?
Naam, katika kipindi cha saa 24 zilizopita sampuli kutoka kwa watu 2293 zimeweza kupimwa na kati ya hawa watu 62 zaidi wamepatikana kuwa na virusi vya korona, hivyo imefikisha idadi ya watu 1348 ambao wana virusi vya korona. Kati ya hawa 62, 59 ni wa Kenya, raia watatu ni kutoka mataifa ya kigeni, na katika kulingana na miji ambayo wanatoka, 23 wanatoka Nairobi, 16 Mombasa, Kwale ina watu 8, jimbo la Kiambu watu 6, Kajiado watu 6 na Kitui watu 3.
Naam, Roni, kipi kipya tunachokijua kuhusu maambukizi katika maeneo mengine Afrika?
Naam, ni kwamba serikali mbalimbali zimeendelea kurekodi visa mbalimbali. Jana Somalia imerekodi zaidi ya visa 80 vipya vya maambukizi na vifo vitatu vya kutokana na korona. Kwa hivyo idadi bado inazidi kuongezeka katika taifa hilo. Afrika Kusini tunajua kwamba sasa hivi ndio inayoongoza Afrika kwa maambukizi mengi zaidi. Nchini Ghana Licha ya kwamba idadi imeanza kupungua, lakini katika kipindi cha saa 24 zilizopita watu 156 wamethibitishwa kuwa na korona. Sasa jumla ya visa nchini Ghana ni 6964 na watu 32 washapoteza maisha yao. Lakini mkurugenzi wa idara za kiafya Dr. Patrick Awobaye amesema kwamba maambukizi yale ya ndani kwa ndani pale nchini yameanza kupungua na hivyo kutoa ithibati kwamba huenda hali ikaanza kuwa nzuri katika siku za hivi karibuni.
Naam, kwa kifupi, kumekuwa na taarifa za nchi kadhaa kulegeza vikwazo na sheria kali zilizokuwa zimewekwa ili kukabiliana na korona. Je, ni kipi tunachokijua kufikia sasa kuhusiana na hali hiyo?
Na ni kweli hususan nchini Kenya raia wamekaa wakiwa wanasubiri kwa hamu kubwa kwamba katika siku zijazo huenda kufikia juma lijalo ile marufuku ya kusafiri kutoka Nairobi na miji mingine ikawa imeondolewa. Lakini vile vile mataifa mengine barani Afrika yameonekana kuanza kulegeza vile vikwazo, na mojawapo ya hizo ni kwamba sasa safari za ndege huenda zikaanza kurejea kutoka juma lijalo. Japo wadadisi bado wanahoji iwapo mataifa ya uchumi mkubwa duniani kama vile Marekani kama bado hayajafungua anga yao itakuwaje, lakini ukweli ni kwamba mataifa mbalimbali Kenya ikiwemo Tanzania tayari ndege zimeanza kutua. Kwa hivyo inaonekana kwamba hali huenda ikaanza kulegezwa kufikia juma lijalo.
Naam, nikushukuru sana Roncliffe Odit, na natumai kwamba unaendelea kuwa salama hapo ulipo.
Nawe salama kweli kweli. Haya basi, nafasi kwa Yves Bucyana hapa kwa habari za michezo.
Nianzie Ujerumani. Borussia Dortmund itaumana na hasimu wake mkubwa Bayern Munich leo katika Bundesliga. Japo wanacheza kwenye uwanja usiokuwa na mashabiki, lakini Signal Iduna Park ambao ndio uwanja wa Borussia, hata hivyo utawaka moto katika kile kinachofahamika katika ligi hiyo kama Der Klassiker. Bayern Munich inashikilia usukani kwa sasa huku Dortmund ikiwa kwenye nafasi ya pili na kukiwa na tofauti ya alama 4 baina yao zikiwa zimesalia mechi 6. Lolote bado linawezekana, anasema kocha wa Dortmund inayotakiwa kushinda na kupunguza pengo kati yao. Ikiwa Bayern Munich watashinda, watakuwa na alama 7 zaidi mbele ya Dortmund na kutarajia kushinda Bundesliga kwa mara ya 8 mfululizo. Ni mechi yenye matarajio mengi kutoka kila upande. Borussia Dortmund mashambulizi yao yataongozwa na Erling Braut Haaland anayetegemewa sana kupachika mabao na Robert Lewandowski, mshambuliaji matata wa Bayern Munich aliyekwisha nusa nyavu mara 27. Wakati Ujerumani wamekwisha cheza mechi 3 baada ya kurejea michuano ya ligi, Spain wao wameshatangaza kuwa michuano ya ligi ya La Liga itarejea mwezi ujao. Mtanange wa mahasimu Real Betis dhidi ya Sevilla ndio utafungua pazia la La Liga ambayo ni rasmi itarejea Juni 11. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Kama ilivyo kwa ligi nyingine ulimwenguni, ligi hiyo maarufu kama La Liga ililazimika kusimamishwa mwezi Machi kwa muda usiojulikana kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Ligi hiyo pia itarejewa kwa michezo ambayo haitohudhuriwa na mashabiki uwanjani kama ilivyo kwa Ujerumani. Mkuu wa La Liga Javier Tebas ameiambia runinga moja nchini Hispania kuwa mechi hiyo itakuwa ni tuzo maalum kwa wote waliofariki. Hata hivyo, Tebas amewaonya wachezaji wawe waangalifu na matendo yao baada ya wachezaji wanne wa Seville kuomba radhi kwa kuvunja masharti ya kujitenga katika jamii. Spain imelegeza masharti ya marufuku ya watu kutotoka nje, lakini mikusanyiko ya zaidi ya watu 10 bado ni marufuku.
Na tetesi za usajili wa wachezaji barani Ulaya na Paula Odek.
Everton imewasilisha ombi la pauni milioni 40 kumsaini kiungo wakati wa Napoli Allan mwenye umri wa miaka 29, lakini klabu hiyo inataka dau la pauni milioni 60 kumuuza raia huyo wa Brazil. The Toffees pia wamewasilisha ombi la dola milioni 25 kwa Barcelona kumnunua beki wa Ufaransa Jean Todibo mwenye umri wa miaka 20 ambaye kwa sasa anahudumu kwa mkopo katika klabu ya Schalke nchini Ujerumani. Manchester United itamwongezea kandarasi kipa wa England Dean Henderson mwenye umri wa miaka 23 ili kumruhusu kumaliza msimu wake na klabu ya Sheffield United, huku kandarasi yake ikitarajiwa kukamilika mwezi Juni. Mmiliki wa Bournemouth Maxim Demin karibu aiuze klabu hiyo kwa mfanyabiashara wa Saudia mnamo mwezi Januari kabla makubaliano hayo kugonga mwamba kuhusiana na thamani ya klabu hiyo. Kiungo wakati wa Brazil Philippe Coutinho ambaye yuko kwa mkopo katika klabu ya Bayern Munich huenda asicheze tena baada ya klabu hiyo ya Bundesliga kuamua kutomsaini kwa mkataba wa kudumu kutoka Barcelona, na sasa ananyatiwa na Chelsea, Arsenal.
Na Tottenham. Chelsea imeamua kutotumia kifungo chake cha sheria dhidi ya winga wa Ivory Coast Jeremy Boga mwenye umri wa miaka 20 ambaye amehusishwa na uhamisho wa kwenda kuichezea klabu ya Napoli.
Taarifa hiyo inatukamilishia makala yetu ya michezo. Mimi ni Yves Bucyana.